Leo hii bado Mheshimiwa Rais anaendelea kuniamini na leo hii bado ninaendelea kuwa na nyinyi katika kuhakikisha tunajenga mustakabali wa zao la kahawa kumnufaisha wakulima wetu. Kwa hiyo niwashukuru KDCU kwa mwelekeo huu ambao tunaenda nao. Mkiona na mimi nimewajoin katika kwenda kwenye huu mwelekeo, basi na mimi ninalizika kwamba ndani ya KDCU kuna jitihada za serikali zinafanyika na matunda tunaanza kuyaona. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mpendwa wetu, mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuendelea kuniamini mimi mtoto wenu, mimi kijana wenu, na kunipa majukumu mazito ya kumsaidia. Sijawahi kupata fursa ya mkutano huu kumshukuru Mheshimiwa Rais. Amenikabidhi majukumu mbalimbali, lakini hivi sasa kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amenikabidhi majukumu ya kumsaidia kama waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, bagambe ofisi elimu wewe chingwile, na mimi nitaendelea kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika kuwahudumia Watanzania, zikiwemo jitihada kubwa na nzuri ambazo amezifanya na sisi tumeanza kuona mpaka mkutano huu mmetoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa miaka miwili ambayo amekuwa madarakani. Mkulima wa kahawa ndani ya mkoa wa Kagera ambaye alikuwa ameanza kukata tamaa na kuona kilimo cha kahawa kama adhabu, sasa tunaanza kuona matumaini. Tunakuja tunakutana pamoja kujadili msimu ujao wa 2023 kwa maana ya mwaka huu tufanyeje ili uwe bora kuliko wa msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo na mimi niungane na nyinyi katika kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupa matumaini ya kweli. Na katika hili pia nipongeze Wizara ya Kilimo inaongozwa na pacha wangu Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Nakumbuka mwaka jana kabla msimu haujaanza tulikutana pale Wanyama, na kwa vile ilikuwa ni kitu cha kwanza kufanyika, pia kulikuwa kuna mbinu za chini chini kuprove kwamba mfumo huu ambao unakuja mmekosea, hautafanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuiunga mkono serikali ili mfumo huu ambao tumeanza kuona matunda yake kama tulivyojadili hapa, pamoja na mafanikio makubwa, zipo changamoto. Nipongeze taarifa ya mwenyekiti wa KDCU kwenye mafanikio ambayo tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini mmebainisha zipo changamoto. Sasa mkutano huu katika maazimio yenu, ningependa kuona changamoto hizi zinafika kwa Mheshimiwa Waziri kakangu Mheshimiwa Hussein Bashe, ili tunapojiandaa na msimu tuhakikishe changamoto hizi zinakuwa ni funzo kwa zile changamoto ambazo tulizipata msimu uliopita zisijirudie katika msimu ambao tunajiandaa nao.
Sasa niseme mikakati ambayo iliyoko kwa wilaya ya Kyerwa, mojawapo ilikuwa ni kuunda kikosi kazi cha kudhibiti magendo ya kahawa mipakani, lakini pia wilaya ya Kyerwa ilianzisha kambi za muda katika maeneo yote ya mialo katika kata za Murongo, Bugomora, Kibare na Businde. Yote hiyo ni katika harakati za kuzuia hao wenzetu ambao wanatutoroshea kahawa na kuuza nchi za jirani bila ya kufuata utaratibu uliowekwa na nchi. Lakini pia kulikuwa na mkakati wa kushirikiana na wadau mbalimbali kuwabaini walanguzi na wafanyabiashara wa magendo hayo ya kahawa kwa maeneo yote ya ndani ya wilaya. Lakini pia kulikuwa na mkakati wa kuweka vizuizi vya muda kwenye barabara kuu zote za kata zote 24. Hii mikakati ilikuwepo tangu msimu uliopita, lakini bado tulikaa tukaona bado kuna kata kama nilivyosema hazijakusanya, zote zilitoroshwa. Tukasema hebu tutafute mbinu nyingine ya kuweza kudhibiti hili swala. Ndipo tukaja na hili wazo la kusema sasa Wenzetu wa KDCU wazisapoti zile AMCOS zilizoko kule mipakani kwa kuwapa fedha. Fedha hizo tukielewa kwamba wenzetu wanatorosha kwa kufuata cash money, lakini pia kuna kipindi kingine unakuta mtu ana shida, anataka fedha kutatua shida yake ya haraka, kahawa anayo, lakini bado taratibu za mnada hazijawa tayari. Kwa hiyo huyo anaweza akapewa fedha kiasi kwa makubaliano atakuwa kuwa sasa yameamuliwa hapo itakapokuwa imepitishwa kwamba labda kama kahawa itakuwa imeuzwa labda 2000 labda kwenye mnada. Let's say huyu mtu akawa amepewa labda advance ya 1000 au 1200 kwa kilo. Baadaye sasa mnada utakapokuja zile kahawa zikauzwa, ile difference, ile tofauti sasa ambayo alikuwa hajalipwa zitakusanywa tena na kuwalipa wale waliokusanya kahawa zao na kupewa fedha za awali. Huo ndio mkakati ambao tulisema pia tuuwakilishe katika mkutano huu mkuu, muubariki ili tuweze sasa kuwasaidia wenzetu walioko mipakani kule na pia kuisaidia nchi kwa ujumla, kahawa hizi zisiendelee kutoroshwa.
Kikuu cha ushirika ndani ya miaka miwili, tukimshukuru na kumpongeza mama yetu Mheshimiwa Rais Samia. Kwanza ni kupatikana kwa bei ya ushindani, hivyo mkulima kupata bei nzuri ya kahawa. Mbili, kujenga utulivu wa kibiashara katika zao la kahawa. Tatu, kujenga uwazi katika mauzo ya kahawa. Nne, kuongezeka kwa ubora wa kahawa. Tano, bei iliyopatikana imeleta hamasa kubwa kwa wananchi kupenda kilimo cha kahawa. Sita, biashara ya butura imepungua na kuleta utulivu katika jamii. Saba, KDCU Limited kuwa na kampuni tanzu inayenunua kahawa na kutoa huduma katika zao la kahawa. Hayo tumesema ndiyo mapendekezo yetu na shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais juu ya mafanikio tuliyopata katika msimu uliopita. Hili ni azimio letu la mkutano wa 36 uliofanyika leo.
Mambo ya kuzingatia msimu wa 2023 2024. Ndugu wanachama, msimu wa 2023/24 tunategemea changamoto chache zilizojitokeza katika msimu huu zitakuwa zimetatuliwa. Ni imani yetu kwa mfumo wa mnada utaendelea kuleta tija kwa wakulima. Aidha, KDCU Limited inasisitiza mambo yafuatayo yazingatiwe. Moja, kutumia mizani ya kidijitali tu katika kupima kahawa ya mkulima. Mbili, kuzingatia ubora wa kahawa kuanzia uvunaji, uanikaji hadi kahawa inapopelekwa kwenye chama cha msingi AMCOS. Tatu, kufungua akaunti benki ili kurahisisha malipo ya kahawa na upungufu na upotevu wa fedha ya wakulima katika chama cha msingi AMCOS. Nne, viongozi wa vyama vya msingi kuendelea kuwa waadilifu katika kulinda mali za chama na wanachama. Tano, wanachama kujisajili katika vyama vyao vya ushirika vya msingi ili kurahisisha huduma. Sita, vitabu kuandikwa vizuri ili kuepuka hati zisizoridhisha katika ukaguzi wa nje. Nambari 7, kutumia mfumo wa kidijitali ulioelekezwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni MUVU katika kutunza taarifa za chama. Mikakati. Waheshimiwa wanachama, mikakati ya kuimarisha na kuendeleza unioni ya KDCU Limited. Namba 1 ya Kirumi, kuendelea kutoa huduma stahiki kwa vyama wanachama na wakulima kwa ujumla. Mbili, kuendelea kutoa elimu ya ushirika kwa wakulima na vyama wanachama wa union ili kuelewa umuhimu wa kuwa na ushirika wa pamoja katika kutafuta nguvu ya soko ya mazao yetu. Tatu, kuongeza usajili wa kahawa, uzalishaji wa kahawa kwa kuwa na programu ya kuongeza huduma ya ugani. Kuendelea kusimamia mradi wa unioni kwa ufanisi na tija. Namba 5, kuwekeza katika miradi mbalimbali ya kibiashara ili kuchangia katika pato la mwanachama. Sita, kuanzisha shamba kubwa la kahawa lenye miundombinu ya kisasa ya kilimo Ili kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa. Tayari KDCU Limited imeandika barua ya kuomba ardhi katika halmashauri ya wilaya Karagwe na Kyerwa kwa ajili ya uwekezaji huo. Saba, kuanzisha duka la pembejeo za kilimo kwa ajili ya wanachama na wakulima kwa ujumla litakaloendeshwa kibiashara. Nane, kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuibua miradi ya kuboresha ustawi wa wakulima. Katika kuzingatia kipengele hiki, KDCU Limited kwa kushirikiana na ofisi ya mrajisi msaidizi wa mkoa imeshaanza maongezi ya awali na mradi wa Heifer International kwa ajili ya kuwakopesha ng'ombe wa maziwa wanachama ili kuinua kipato cha wanachama sambamba na kuboresha mashamba.